Kwanza nimshukuru Mungu, mechi imesha salama. Lakini la pili tuwapongeze washindi. Na tatu pia kwa wasichana wetu ambao wamecheza mechi. Ni kweli kwamba tumepoteza mchezo wa leo kwa sababu kadhaa. Mojawapo inawezekana ubora wa mbinu za wapinzani wetu. Lakini la pili na sisi pia hatukuweza kurudi kwenye kiwango ambacho tunapaswa au tumekizoea kukicheza. Kwa hiyo sisi wenyewe hatukuwa kwenye ubora wetu, lakini la pili pia mbinu za wapinzani zimekuwa bora na zimefanikiwa. Na kumbukumbu nzuri, airport pale nilizungumza hii hali wakati timu imekuja kutoka South Africa. Nilisema katika mtu ambaye hana furaha nilikuwa ni mimi, kwa sababu nilikuwa nafahamu load ambao wasichana wameipata, nilikuwa nafahamu madhara ambayo tumeyapata mashindano yale pamoja na kuchukua ubingwa. Mfano umeona leo tumelazimika kumuingiza Aisha aliyakuwa ni mgonjwa, lakini kulikuwa hakuna jinsi, lazima aingie kucheza kujaribu kusaidia timu. Kwa hiyo fatiki, majeraha, lakini pia na ule muhemko wa kushinda mashindano. Kwa hiyo kisaikolojia tumechelewa kurudi kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapambana kurudi hali ya kawaida. Kwenye uwezo, kwenye kiwango cha sisi na wao tuko tofauti. Tuna uwezo mkubwa wa kufunga nyumbani kwao, lakini itategemeana na the way ambavyo wachezaji watarudi haraka kwenye hali yao ya kawaida. Mpira miguu ni mchezo wa mbinu. Sisi tulikuwa tunacheza nyumbani, tumeingia tukicheza 3-4-3, kwa maana ya kuweka washambuliaji wengi mbele. Na kwa bahati mbaya tumeruhusu goli kwenye transition, mpira tukiwa nao sisi na hatukujipanga vizuri, likawa goli. Kwa goli lilitushtua sana na tukawa tuna kazi ya kujaribu kutafuta mbinu za kwenda kurudisha goli. Kwa hiyo nimezungumza kwamba Aisha alikuwa nje kwa maana ya kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo tumelazimika kumchukua aende kiwanjani, tujaribu kuswitch team tuone tunaweza kupata kitu gani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatukuwa katika hali yetu ya kawaida kama ninavyozungumza, kwa sababu timu imepungua, lakini pia mbinu za wapinzani wetu walianza kwa kudelay kwanza, walipata goli wakawa wanajiangusha, wanaanza tafu na wamefanikiwa. Kwa hiyo yote kwa yote ndio mpira miguu jinsi ulivyo. Tumepata chance kadhaa, tumeshindwa pia kuzitumia. Wao wamepata half chance zote mbili na wakazifanya kuwa magoli. Kwa hiyo imekuwa hivyo.
Kwa Opa na Aisha ni duel ambao unahisi?
Opa ndio key striker wetu, anafahamika. Aisha nimezungumza mechi, amecheza mechi moja tu Afrika Kusini, iliyofuatia ameumia. Kwa hiyo muda mrefu hajacheza na hajarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo partnership haikuwa nzuri pale juu kweli kama nilivyozungumza, hata Mwanamisi amestruggle sana mpaka tumelazimika kumtoa. Kwa hiyo yote kwa yote hatukuwa vizuri, hatukuwa vizuri kama timu jumla, na tutakwenda kufanyia kazi kama timu tuone tunaweza kupata kitu gani.